Inakuwaje bwana, kama unaweza kutazama sasa hivi hapa tuko na moja ya msanii ambaye kapoa, amependeza na nini. Mimi nafahamu kama Big Jonah bwana, ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye mitandao tofauti ya kijamii. Tumekuwa tukisikia project zake nyingi kali, amefanya na wasanii kama Dayoo na nini. So leo tumekutana naye hapa tupate kusikia mawili matatu ambayo nini siri ya haya yote ambayo amekuwa akiyafanya na Watanzania kwa namna fulani hivi wanatamu kumfahamu. Blaza, inakuwaje?
Shwari, ni aje?
Uko poa?
Niko poa, sio wewe?
Bwana, umewaka sana.
Ah, nashukuru, kawaida.
Pengine sasa hivi kwa namna kama hivi kutaka kutoka na nini kuanzia juu mpaka chini, waga na cost kama kiasi gani hivi?
Inanikosti hela nyingi kwa sababu msanii unajua cha kwanza ni muonekano. Muonekano ndo unamtambulisha msanii. So inanikosti hela nyingi na nathamini sana muonekano wangu, ndo maana niko tayari kuinvest kwenye muonekano na vitu kama hivyo, yeah.
Kuna namna yote ile ambayo muonekano unamsaidia msanii kumpush kwenda mbele na nini mavazi?
Namna ipo kwa sababu unajua unavyoenda kuonana na mtu kwa mara ya kwanza, mtu anaanza kuangalia appearance kabla hujaongea naye chochote, hujamsikilizisha chochote, hujaongea, yani hamjapanga deal lolote, mtu anaanza kuangalia kwanza appearance yako. So muonekano ni kitu kikubwa sana, na kwa mimi natambua umuhimu wa kuonekana vizuri kama msanii, kwa sababu unajua ukishakuwa msanii wewe ni kioo cha jamii, unakutana na watu wengi, you never know, unaweza ukatoka hapo barabarani ukakutana na mtu anakuheshimu na nini, alafu akikuona hivi anaanza tena kukushushia heshima. So muonekano ni kitu ambacho mimi nakithamini sana, yeah.
Okay, Big Jonah mimi namfahamu kama msanii artist kutokea Tanzania. Pengine kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi ataka akufahamu kwa undani zaidi. Big Jonah ni nani hasa?
Big Jonah ni kwa majina kamili naitwa Jonathan Choka. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wawili. Jina la Big Jonah lilikuja nilipewa na Fidi. Fidi ndo mtu wa kwanza kuniambia kwamba ukijiita Big Jonah itakuwa itapendeza.
PDQ.
Yeah. Mara ya kwanza nilikuwa na Salmin Swags, nikamgusia kwamba nataka nijiite Big Jonah. Akanishauri, lakini nilivyokutana na Fid Q akaniambia kwamba hilo jina ni kali, inabidi tu uboreshe vitu kidogo na nini na nini, then niliendane na wewe. So Big Jonah ni jina ambalo limetokea huko na Fid Q ndo mtu wa kwanza kunishauri na kuniambia kwamba ukijiita hivi itakuwa noma sana. Yeah.
Nitegemea labda kwa namna ambavyo Fid Q mko na ukaribu naye mpaka kufikia stage kama hiyo kuupa jina hivyo, ni kitu kikubwa sana. Imekuwaje umekuja kuachia project na Dayoo na sio labda tukategemea utoe na Fid Q, imekuwaje hapa?
Unajua kila kitu kina muda, eh? Kila kitu kinaenda na muda na step. So project na Dayoo ni tena ni project ambayo mimi nilikuwa tayari nishaikamilisha kila kitu. Nilikuwa tayari nishafanya verse ya kwanza, ya pili, nishafanya chorus, lakini ilivyokamilika nikatamani pale kwenye chorus akae mtu wa kuimba. So nikafikiria msanii mkubwa, kuna msanii nilimfikiria kwanza ambaye ni mkubwa sana, ni legend wa zamani, lakini bro naye alikuwa busy na mambo yake na nini show, so nikaona itanitoa nje ya muda. Mtu ambaye nilimuona yuko free kwa muda huo alikuwa ni Dayoo, so nikamapproach, akatupa vipengele vyake vya kazi anavyotaka yeye anavyofanyaga kazi, so tukakubaliana, then akatia sauti, yeah, nyimbo ikakamilika.
Kuna ugumu wote ule ambao uliuface kutoka kwa Dayoo na management yake na nini, au ilikuwa tu ni simple like oh bro, na ngoma yangu hii hapa naenda katufanya?
Ugumu ulikuwepo na nini, unajua kila kitu kina changamoto, hamna kitu ambacho kina changamoto. Ugumu ulikuwepo na nachoshukuru alitokea akakamilisha, akatia sauti. Kwenye video kidogo alileta changamoto na nini, kwa sababu alikuwa busy siku ya video na nini, so sikumlaumu sana kwa sababu naye pia na mambo yake, unajua sote ni wasanii, naye pia na mipango yake, vitu kama hivyo. So big shout out to Chino Kid na timu yake na Set Fibi, walitokea waka participate party zao vizuri, wakakamilisha na video imekuwa poa sana, yeah.
Kuna kitu ambacho labda tuseme unamdai labda kwenye hili, kwa sababu kama ni maelewano tayari mko mshakubaliana, maelewano ni kwa vipi hasa kwamba na kwenye video ahusike, ama ilikuwa tu ni kwamba tukishamaliza audio basi kwenye video kila mtu kinamna mingine tena inabidi tumalizane kama ni pesa na nini, ama ilikuwaje maelewano?
Unajua kwenye unavyomapproach mtu mara ya kwanza ndo pale ndo kwenye makubaliano yote, kwa sababu mara ya kwanza pale ndo mnakuwa mnanyosha maneno na kila kitu. So mara ya kwanza tulivyomapproach tulikubaliana vizuri kwamba anafanya kazi kwa kiasi fulani, tukampa kiasi chake.
Alitukutanisha na management yake, tukaongea vizuri na management yake, tukakubaliana namna ya kufanya kazi. Lakini kwenye siku ya kushoot ilivyofika, kwanza jana yake ilikuwa ni tarehe 25, maana video tulishoot tarehe 26, ilikuwa Ijumaa. So ile tarehe 25 mimi nilimpelekea nguo nyumbani kwake. Nikampelekea nguo, nikamuonesha nguo ni hizi na kila kitu, akakubali kwamba mimi nitatokea muda fulani, nikamuelekeza location na nini, tukakubaliana vizuri. Ila alipofika kesho yake mimi nipo busy na shoot na nini, nimetoka kumchukua Set Fibi, nipo location. Baadaye manager wangu ndo akaja kuniambia kwamba Dayoo anahitaji kiasi zaidi, kitu ambacho hakutuambia kabla. So ilikuwa ni kama mkanganyiko wa taarifa, lakini sio kitu kibaya, na nachoshukuru ni jambo letu limeenda vizuri, limefanikiwa, Mungu kawezesha, limepokelewa vizuri pia. So yeah.
Umekunjua kilo safi ama kuna namna yote ambayo umemwekea labda kazingua kwenye?
Mimi nimekunjua kiroho safi kwa sababu unajua kwenye kila kitu sisi binadamu tunapanga ya kwetu na Mungu naye anapanga ya kwake. Huenda hata angekuwa yeye singekuwa kama ilivyokuwa. So mimi nimekunjua na niko fresh, yeah.
Chino sasa hivi ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye muziki kiasi cha kwamba mpaka watu wanaanza kumfanisha na wasanii wakubwa kama Diamond, umeelewa? Kumweka kwenye video sio kitu chepesi hivyo, yani kama tu hivyo njoo usike. Malipo ilikuwaje kumpata Chino?
Chino kwanza ni my brother, my family, ni mtu wangu wa karibu na nini, muda mwingi na kwa nipo naye, tunaweza tukawasiliana hapa na pale. Ila ikishafika kwenye masuala ya kazi, unajua kuna vigezo na masharti na vinatakiwa vizingatiwe. So vigezo na masharti tulivizingatia na alitokea kwenye video. Kama unajua siku ambayo sisi tuna shoot, Chino alikuwa anatakiwa aende Arusha kwenye show usiku huo huo, lakini alitokea na akashuti kipande chake afu akaondoka. So ilikuwa ni heshima kubwa sana kwangu na ninaheshimu sana iko kitu, na leo nataka niongee hapa mbele ya kamera na kila mtu kwamba namkubali sana, napenda anachokifanya na naamini yani kuna sehemu ipo kubwa sana atafika sana, yeah.
Vipi unachukuliaje ile watu wanavyomfanisha na Diamond kwenye muziki?
Unajua hayo ni mambo ya mashabiki. So mashabiki wanavyoamua la kwao bwana, wewe huwezi kuingilia kama msanii. So ngoja tukae tuone.
Moja ya watu ambao niliona kwenye comment huko mtandaoni ni pamoja na ROMMYJONS kutokea pale Wasafi, DJ huyo hapo alikupongeza sana. Alisema moja ya wasanii ambao watakao kupewa attention na sikio kusikilizwa na nini ni pamoja na wewe. Ile comment ulichukuliaje kwa upande wako?
Ni kitu kikubwa sana kwangu, na kama uliona pale nilienda nikaijibu ile na nilirepost pia kwenye account yangu, nilipost kwenye Insta story, nilimfuata DM brother nikaongea naye. Ni kitu kikubwa sana kwangu na kiheshimu, na kama bro mkubwa kama yeye mwenye experience ya muda mrefu kaona kwamba ni kitu kikubwa ambacho nakifanya mpaka kaamua kukishare kwenye page yake, tena front page, yani ni kitu kikubwa sana. So naheshimu sana na kiukweli imenipa nguvu sana na naahidi kwamba nitafanya makubwa zaidi, so watu wajiandae.
Wale watu walikuwa wanasema kwamba msanii ambaye anatarajiwa kuachiwa Januari ambaye alikuwa anatajwa na Simba mwenyewe. Au ndo wewe watu labda wamekuwa tu kwenye mabano hivi.
Unajua kila kitu ni muda, muda ndo unatoa majibu. So ngoja tusubiri Januari, huenda, you never know. Yeah.
Big Joe msanii ndo anayesubiriwa Januari kutambulishwa.
You never know. Usafini bwana.
Okay, sawa. Ulivyoongea na nani ROMMYJONS mwenyewe, baada ya hapo ulisema ulimfuata DM na nini?
Yeah.
Ulimwomba nini au yeye alikwambia nini?
Of course nilimfuata DM kwa ajili ya kumshukuru na alinipongeza, aliniambia kwamba unachokifanya ni kitu kizuri, so keep it up. Nisilembweteke kwa sababu eti nimeona yeye kaniposti basi nisione kwamba nishafika. Bado nina safari ndefu, so natakiwa niendelee kufanya, na nilimwahidi kwamba nitafanya na hasira sana.
Okay.
So vitu vikubwa vinakuja, watu waendelee kukaa karibu na page zangu na soon nitaachia project mpya.
Sawa sawa. Kuna story nimesikia bana, upo na project na shemeji wa taifa bana Rotimi kutokea nchini Marekani. So nikasema ngoja nitamuuliza kwamba nafikiri wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kufanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Ningependa kufahamu wewe ni msanii ambaye ndio unaanza kabisa kwenye game na nini, umeona?
Yeah.
Umepataje connection ya kufanya kazi na Rotimi, umeona? Na nimesikia baadaye mtenda South kushoot video. Hem, tuelezee ilikuwaje na mpaka sasa ambapo mmefikia.
Mara ya kwanza kabisa nakumbuka, unajua mimi sikuwa nili drop out of the game kama miaka 2 hivi, nilikaa nje kidogo, nilikuwa nasubiri na nini. So katika hiko kipindi kuna siku Rotimi alipost kwenye akaunti yake kwamba wasanii ambao wanajua wana uwezo mkubwa na nini, wa DM wamcheki, huenda ikawa ndo nafasi yao ya kufanya naye kazi. So mimi ni mmoja kati ya hao wasanii, nilimcheki nikamwambia kwamba nikajitambulisha, nikajielezea vizuri, mimi kama Big Jonah ni msanii kutoka Tanzania na everything.
Shemeji kabisa.
Yeah, so nafikiri alikuwa interested kwa sababu kitu cha kwanza alichonijibu ni kwamba hakikisha unajibu mapema sana DM ili usichanganyike na DM nyingine za watu wengine. So nafikiri alikuwa interested na nilivyojitambulisha, alivyoenda kunifuatilia kazi zangu na nini. From there akahitaji mazungumzo na management yangu, so nikamlink na management yangu, wakaongea, tukafanya project. Nilimtumia project kama 10 au 8 hivi, akachagua project kama 2 tukafanya, na sasa hivi tupo kwenye michakato ya kukamilisha video kwa sababu naye pia sasa hivi yuko busy na album yake na nini na nini, so yuko busy pia. Kwa nasubiri, naipa muda hiyo, akishakamilisha mambo yake then tutakamilisha video, yeah.
Kuna gharama zozote ambazo mmezilipa?
Sasa hayo ni mambo ya management yangu, ndio maana nilimlink na management yangu ili yeye aweze kuongea nao. Yeah.
Yeah, lakini alisema kwamba anahitaji watu wenye vipaji alafu ndio itakuwa muda wao kufanya nayo kazi. Alikuwa anamaanisha inabidi wamlipe pia?
Kwangu mimi nilivyoongea naye ilikuwa ni kama support ya brother, na alipenda kwa sababu alinifuatilia mpaka kuniambia kwamba hakikisha unawahi ku reply DM ili usichanganyike na watu wengine. Manake ni kwamba alinifuatilia na akanikubali, akakubali kipaji changu. So kwangu mimi ilikuwa ni kama support. So management yangu behind there sijui walichokiongea, ila mimi nachojua ni kama msanii natakiwa nikamilishe ratiba yangu ya kushoot video basi.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaenda South sasa hivi, si ndio? Itakuwa lini hiyo video mtashoot na mmekubaliana mkutane hapo, na ni kwa nini imekuwa South na sio huku TZ?
Kuna mazingira na kuna vitu tunavitaka kulingana na director alivyoandaa script yake. So muda ukifika tutaenda na nafikiri tunaweza tukachukua waandishi na nini na nini, unajua, yeah. So mjiandae bwana, andaeni visa. Yeah, tunaweza tukaondoka South.
Time.
So tukienda kule mtaona matukio yote, nini kitakachoendelea, na mtapata pia wasaa na wenyewe kumuuliza maswali na nini. Vitu vingine nahisi atajibu na yeye kwa upande wake, aelezee pia, yeah.
Tumalize na hili hapa. Ngoma yako ya Tena nimeingia katika mtandao wa Spotify nimekuta ina watazamaji wengi, wasikilizaji wengi sana, karibia 90 huko ndani ya muda mchache sana. Hii umeipokeaje na asili ya mafanikio ikoje? Kwa sababu mtandao wa Spotify kwa Tanzania bwana, ingekuwa ni YouTube tungesema mambo ya kawaida. Spotify umewezaje na umeichukuliaje hiki?
Of course mimi mwenyewe niliambiwa juzi na manager wangu kwamba nyimbo imefikisha listeners 89,000. 89,000 ukiitaja hivi kwa mdomo inaonekana kama kawaida, lakini ukiwapanga hao watu hivi kimsururu ndo unaelewa watu 89,000 ni wengi kiasi gani. So ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, na appreciate support ya watu walionipokea, walivyopokea ngoma. Imekuwa ni kitu kikubwa ambacho hata mimi pia sikutarajia mapokezi hayo. So ninaahidi kitu kikubwa sana, na watu waendelee kukaa karibu na digital platform zangu, Watanzania waendelee kunisupport kwa sababu bila support yao mimi si lolote, si chochote. Wao ndo mabosi zetu, wao ndo wanatufanya sisi tunaishi, tunakula, tunalala. So nawashukuru sana na naomba kama bado hawajasikiliza nyimbo yangu ya Tena wasogee kwenye digital platform zangu, link ipo kwenye bio. Yeah.
Kuna namna fulani hivi nimepita kwenye page yako naona unapenda sana kutumia gitani kwenye rap na nini kwenye kuimba. Hii uwezo ukoje huu? Rap gitaa na nini? Noma sana hiyo.
Unajua ukishakuwa msanii unatakiwa uwe multipurpose. Unajua multipurpose yani huku unaweza hiki, unajua hiki, unajua hiki na nini, kwa sababu kumsubiri mtu mpaka aje akufanyie kitu sometimes inachukua muda. So gitaa napiga na napenda kwa sababu ili uwe mwanamuziki lazima ujue kupiga instrument. Kuna usanii afu kuna wanamuziki. So ili uwe mwanamuziki inabidi ujue kupiga instrument. So napenda kupiga instrument na napendelea sana gitaa, japokuwa gitaa langu limekatika nyuzi sasa hivi na nini, ila yeah, nipo kwenye process na nini, nitamaliza everything, ila napenda sana, yeah.
Okay, sawa sawa.
Kuna wasanii wakubwa ukiachana na ROMMYJONS ambaye yeye aliweka hisia zake akaonyesha kabisa kwamba yeye ni msanii ambaye anatakiwa kutazamwa sana sasa hivi. Kuna watu wengine ambao wamekucheki wakubwa na kukwambia kile ambacho unakifanya kiko sawa zaidi na nini, uendelee na kukupa moyo zaidi.
Yeah, ikiwemo Rotimi huyo nilokuambia, kwa sababu yeah, yeye ndo mtu ambaye alichagua hiyo nyimbo kwamba hii ngoma ndo inabidi itoke, ni kali na nini na nini.
Kucheki pia.
Hata nilivyotoa video aliniuliza kwamba mbona mtu ambaye umefanya naye hajatokea kwenye video. Nilimuelezea circumstance ilivyotokea na nini, akaelewa, lakini hakupenda kilichotokea. Ila mapokezi yamekuwa ni makubwa, ni mazuri, na watu wapo wengi sana wamenicheki kwenye DM na nini. Ujue mtu mpaka hajaamua kitu kiende public maana yake hajapenda, eh. Kwa hiyo mimi pia siwezi kutaja kwamba mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, lakini watu wamenicheki DM na wengi wamenipongeza kwamba ngoma ni kali na nini, endelea kukaza buti. So yeah.
Tutegemee sasa, kwa sababu nafahamu wewe ni mshabiki wa Simba, tunaelekea kwenye tamasha la Simba Day limekaribia kabisa nini, tutarajie ukiachia ngoma yote ambayo inahusu masuala mazima ya Simba.
Of course, management yangu ipo kwenye mazungumzo na Simba na inshallah Mungu akijalia mambo yakiwa sawa, yeah, tunaweza tukatoa ngoma yao.
Mshabiki wa Yanga utegemee kama atakudis kwenye hili.
Sasa ushabiki ni ushabiki. Kwa unajua kila kitu bwana lazima uchague. Kila kitu ni machaguzi. Maisha ni uchaguzi bwana. So huwezi kumfurahisha kila mtu, lazima kwenye story kuwe na story ya upande mbaya na upande mzuri. Yeah.
Sawa.
Hivi kati ya Hamisa pamoja na Posh Queen, ukiambiwa uchague video vixen mmoja ufanye naye kwenye chupa, yupi utamchukua wakati?
Of course namkubali sana Hamisa, namkubali sana Hamisa, napenda ni mwanamke mpambanaji. Story ya Hamisa ipo very interesting, napenda sana mpaka alipofika leo. Ni mwanamke ambaye anafanya kila siku, yani ana grow, ana make moves na moves zake ni kubwa sana. Ila pia namkubali Posh Queen na napenda anachokifanya, napenda jinsi alivyo, muonekano wake na nini. Wote ni wana muonekano mzuri kutokea kwenye video, ila nitaenda na Hamisa.
Hamisa.
Yeah.
Sawa, la mwisho vipi kuhusiana na Sister Vanessa ambaye ndiye wife wa Rotimi? Rotimi hajamjuza kwamba kuna kijana anatoka home kule hivi na nini, kuna magoma hapa anaishi kama hizo.
Kiukweli sijawahi kuzungumza naye Vanessa kiundani sana, lakini ni chatting za juu juu tu kwamba ile labda birthday ile nilimuwish aka reply na nini, tulichat tu kidogo DM, ila sijawahi kuongea naye ile conversation like kama Rotimi anavyoongea naye. So nafikiri mpaka kunifuatilia, kuangalia kazi zangu, kwa interested, ni lazima awe amemuuliza kwamba unasikiaje kipaji na nini, unajua. So sijui kiundani, sijui upande wao, lakini nafikiri lazima atakuwa kamuuliza.
Sawa sawa, hapo hapo. Wewe yani kwa upande wako wewe kutokea Tanzania, huoni kama pia imesaidia Rotimi kukupoint wewe kutokana na mziki wako ambao unaufanya, sababu ya Vanessa pia
Yeah. Mziki mzuri unapata nafasi kokote na kipaji hakina mipaka. So naamini cha kwanza kabisa amenichagua mimi kwa sababu ya uwezo wangu wa kujieleza na kipaji pia. So yeah, pamoja na sound, ila sio kwamba eti kwa sababu nimetokea Tanzania, kwa sababu sidhani kama eti katika Watanzania wote mimi ndo nilimDM peke yangu, hapana.
pamoja na sound kibao.
Wangekuwa wengi tu tungekuwa tumechaguliwa wengi sana, ila kwa sababu alinipoint mimi na nashukuru kwa hilo. Nashukuru pia mashabiki zangu kwa kunifanya kila siku nipate courage niendelee ku move on. So nawapenda sana na nakubali. Yeah.
Sasa na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, wanampataje Big Joe, project zake mwaka huu amejipangaje na nini, lolote ile ambalo unatamani kumaliza nalo?
Mashabiki zangu kwanza nataka niwaambie nawashukuru sana na nashukuru sana kwa kuendelea kunifanya niwe Big Joe kila siku, niendelee kusogea mbele. Nashukuru pia watu wa media kwa kunisupport every day, hajawahi kuniacha. Pia nataka niseme asante pia kwa ma DJ kwa kupokea ngoma yangu na najua kuipa airtime na nini vitu kama hivyo. Niko na project yangu mpya soon nitaitoa, na mambo makubwa yanakuja kwenye digital platform zangu. Napatikana kama Big Jonah, Apple Music napatikana kama Black Jonas, kwenye Instagram yangu napatikana kama the Big Jonah Gram. Ukija TikTok napatikana kama the only Big Jonah. So nawakaribisha TikTok huko jamani, challenges ziwe nyingi, fujo nyingi, na project yetu mpya soon itakuwa out, yeah.
Shukrani sana kwa time yako.
Shukran pia.